Hadi kufikia tarehe 14 Agosti 2017, jumla ya walimu 12,899 walihakikiwa madeni yao ya mishahara yenye jumla ya shilingi bilioni 13.3. Walimu 9675 wenye madeni ya shilingi bilioni 11.6 wanaendelea kuhakikiwa. Kwa hiyo jumla ya madeni yote ya mishahara ukiondoa walimu 80,000 waliopandishwa madaraja na kupata barua bila kurekebishiwa mishahara ili deni lijulikane ni takriban bilioni 25.6. Fedha hizi zote serikali iliahidi kuzilipa baada ya mwisho wa mwezi wa Septemba 2017. Tunaamini swala hili ambalo pia linazigusa nyoyo za walimu, Mheshimiwa mgeni rasmi utasema jambo lenye kuwatia shime walimu, pamoja na kwamba unayo kazi kubwa kama mwajiri mkuu utakuwa na jambo la kusema.
Mimi nataka kuwahakikishia kama tulivyoanza katika ukurasa huu, na wiki chache zinazokuja tunaingia mwaka mpya, tuanze ukurasa mpya wa walimu na serikali. Niwaombe uongozi mliopo, hebu pitieni haya, mchambue vizuri madai ya walimu katika mikoa yote ambapo mmezungumza ni 25 bilioni. Chambueni muwe na uhakika, na kila kiongozi wa mkoa asaini. Kama imeanzia kule wilayani asaini, walimu wake wanaomdai asaini, wa mkoa naye asaini. Mfike ninyi mnaoongoza hii chama cha walimu msaini, na wewe katibu usaini. Unatoka Kigoma, si ndio? Wamugabo asumbie mwana. Alafu kama mtakuwa mmeridhika nayo, myapeleke kwa waziri mkuu. Lakini yakiwa yana uongo, na kwa sababu mtakuwa mmesaini, nataka tuambizane tu ukweli, kama atakayekuwa amesaini ni wa mkoa fulani na aliaminisha akasaini, huyo ndiye nadili naye. Kama ni wa wilaya fulani, kama atakuwa amesaini, huyo ndiyo nadili naye. Lakini na ninyi viongozi mtakao kuwa mmesaini, sitawaacha salama. Kwa hiyo kama tunakubaliana hiyo in principle, mimi nawaambia madai yote haya ya bilioni 25, najua mkifanya ninyi uhakiki yasifike huko. Haiwezi kachukua mwezi mmoja, nitayalipa yote.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa sherehe zetu, lakini pia nampongeza kwa hotuba yake nzuri iliyotia hamasa kwa walimu wa Tanzania kupitia mkutano mkuu wetu huu wa ufunguzi. Lakini pia kwa kweli tumefarijika kwa jinsi ambavyo ametoa ahadi kuhusiana na kero mbalimbali ambazo zimesomwa kutoka kwenye risala yetu iliyosomwa na kaimu katibu mkuu. Kiujumla mambo mengi yamezungumzwa pale, lakini yale ambayo rais ameona kwa sasa yanahitaji kuchukuliwa hatua ni kama madai ya mshahara, malimbikizo ya mshahara na madai ya malimbikizo yasiyo mshahara. Kwa ujumla kuhusu shilingi bilioni 25 amezungumza kwa wazi kwamba tuweze kusimamia vizuri kama viongozi katika eneo letu la wilaya, na pia ameahidi kulipa ndani ya mwezi mmoja. Kwa kweli kwa hilo tumefanya faraja kubwa, na kama viongozi tuna imani kubwa na ahadi zake, kama ambavyo akitamka jambo ana mtu wa kusimamia utekelezaji.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa sababu ameahidi kumaliza matatizo ya walimu, hususani kupandisha madaraja na kulipa na kuwalipa stahiki zao zile ambazo walimu wanazidai takribani bilioni 25. Mimi nampongeza sana ndugu Mheshimiwa Rais. Wale wanaohusika na ukaguzi wale madeni wakitoa takwimu zilizo sahihi, na imani madeni yao yatalipwa.
Kwa kweli hotuba ya Rais kwa leo imetufurahisha kwa sababu amekuwa muwazi kwa yale madai tunayokuwa tunamdai. Yale aliyosema kwamba watu waende wilayani Kwa ajili ya kuanza uhakiki upya, tutaweza kuyafanya ili aweze kutulipa hayo madai yetu.